Tunakushukuru Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine ambayo umetupa kwa ajili ya sisi kujitiisha miguuni pako, ili wewe ukatawale na ukatuongoze kuanzia sasa. Pokea sifa na utukufu, maana utakapofanya haya yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina la mwanao Yesu Kristo. Bariki mioyo ya watu wako walioingia mahali hapa. Pigana vita, vita vyao vilivyoinuka kwenye ulimwengu wa roho. Leta ushindi katika kanisa Mungu. Na hata tutakapotoka mahali hapa tutasema hakika umekuwa pamoja na sisi, na hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Libariki neno lako na tunajiachia chini ya ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Namkaribisha kila mmoja ambaye anatufuatilia katika ibada ya leo, mahali popote alipo, umejiunganisha pamoja na sisi kwa njia ya mtandao, umefanya jambo jema. Na mahali ulipo basi naomba utulivu wako tunapokwenda kujifunza yale ambayo Mungu ameyaruhusu kwa siku ya leo. Amina. Na wakati tunafungua Biblia zetu, tutaanza katika kitabu cha Isaya 62. Isaya 62, na wale wanaoandika andika vita vya kiroho na kuleta ushindi. Vita vya kiroho vyenye kuleta ushindi. Vita vya kiroho vyenye kusababisha kuleta ushindi. Vita vya kiroho vyenye kusababisha kuleta nini? Ushindi. Sio kila vita mtu anapofanya vya kiroho anapata ushindi. Kwa nini? Inategemea nani kamuongoza kufanya vita vya kiroho. Umenielewa kitu nimesema? Vita vya kiroho vyenye kusababisha kuleta ushindi. Na si kila mtu anayefanya vita vya kiroho ndiye anayepata ushindi. Kwa nini? Kwa sababu inategemea ni nani aliyekuongoza kufanya vile vita vya kiroho. Kama ni Mungu amekuongoza kufanya vile vita vya kiroho, nataka nikuhakikishie ushindi ni lazima utatokea. Lakini kama ni hisia zako, wakati unafanya vita vya kiroho, saa hiyo Mungu alikuwa na bajeti nyingine juu yako, usitegemee kuona ushindi. Utatumia silaha nyingi za kiroho, za jina la Yesu, za mamlaka ya Kristo, lakini hutaona ushindi. Matokeo yake utachoka na unazidiwa zaidi na ile vita, kwa sababu ukichokoza vita wakati ambapo ilikuwa sio saa ya vita, hakuna atakaye kutia nguvu, bali utadhoofishwa. Umenielewa kitu nasema? Naongea na watu ambao wanapevuka kiroho, wanaelewa tunaongea juu ya kitu gani. Ndio maana unaweza ukaona stima ikakatika pap au umeme ukakatika pap, alafu watu wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikuulize, hapo shetani amekata umeme? Kwa hiyo ukitumia tu kwa jina la Yesu, umetumia silaha ambayo hata haitafanya kazi. Ni kama ulikuwa na risasi sijui ziko ngapi ndani ya bunduki yako, umeshazitoa, na ukishazitoa kumbuka umepungukiwa. Kwa hiyo anayedhoofika ni wewe ambao unatumia mamlaka hayo bila uongozi wa Mungu. Wengine wametumia damu ya Yesu saa ambayo Mungu hajawaongoza kutumia damu yake. Mbele za Mungu unaonekana huna nidhamu. Umenielewa kitu nasema? Biblia inasema wala usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Hata kulitaja jina la Mungu inahitaji discipline. Ninaongea na watu wa kiroho. Sema amina kama unanielewa. Na yasema haya mapema ili ninapoendelea kwenda, ninapoelezea huo umeshajua. Kila mtu alipoingia hata kanisani utasikia baba na kushukuru, tunamfunga shetani katika jina la Yesu. Kama unamfunga wakati ambapo hakuwepo, umetumia silaha ambayo hukujua ni kwa sababu gani umeitumia.
Tuko tayari? Nimenyamaza kidogo kukufikirisha kitu fulani kipite ndani yako. Yesu anasema hivi, kwa maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Simeandikwa kwenye Yohana 15 mstari wa 5b. Si ndio? Na ndio maana wakati unakwenda kufanya somo hili, nataka fahamu zako zivutwe ziwe mahali hapa, ndipo utaelewa kitu ambacho tutajifunza. Yesu anasema maana pasipo mimi. Kwa hiyo controller wa Ukristo, controller wa kukuongoza nini cha kuomba na kwa muda gani ni nani? Ni Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu aliye ndani yako. Na watu wengi wameshindwa kufanya mazoezi hayo. Laiti ungeanza kuelewa vitu hivi na kuwa na nidhamu, maneno yako tayatumia machache, Yesu anajifunua ndani yako, ushindi unatokea. Maana si wewe unayeishi sasa, bali Kristo ndani yako. Isaya 62 mstari wa 10 inaeleza ni vita vya kiroho. Kama umefika tuanze hapo, sema amina. Kama una furaha na amani, sema amina. Kama uko tayari kujifunza, sema amina. Haleluya. Anasema piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu. Tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Haya ni maombi. Waombaji wanaelewa vitu hivi. Anaposema piteni, piteni katika malango, ni ruhusa. Ni nini ndugu zangu? Ni ruhusa. Andiko hili liko miaka 2000 iliyopita tangu Biblia imeandikwa. Lakini kama unalisoma saa ambayo Mungu hajakuruhusu juu ya vita, ndio maana unaona watu wengi kwenye ulimwengu wa roho wamebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, sawa sawa na Waefeso 1 mstari wa 3. Lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama kuna vitu vinavizuia sana, hawaoni matokeo. Kwa nini? Hawajui kufanya vita vya kiroho kwa wakati. Piteni, piteni katika nini ndugu zangu? Katika malango. Itengenezeni njia ya watu. Haya ni maombi. Tutieni, tutieni barabara. Anaposema tutieni barabara, maana yake tengenezeni barabara. Tuwekeni kwenye nafasi, tuwekeni kwenye njia. Tunaenda sawa? Anaposema toeni mawe yake, kwenye ulimwengu wa roho mawe ni vizuizi. Ni nini ndugu zangu? Ni vizuizi vinavyoweza kuzuia. Anaposema tokeni bendera kwa ajili ya kabila za watu, bendera maana yake ni ushindi. Siku za nyuma tulipojifunza kidogo, nikakwambia kuna watu wanaweza wakafanya vita vya kiroho hata hawasikii sauti ya Mungu, lakini wanaomba msukumo kwa uongozi wa Mungu. Mwisho anaona kwenye maono yake, ama amelala ama saa hiyo anaomba, Mungu anaamua kujifunua, anamuonyesha bendera iko inapepea pa, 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 mahali. Hutasikia sauti, maana yake hiyo ni ishara ya Mungu kwamba ushindi tayari umetokea, usiendelee kuomba tena mwanangu. Au unaona ulikuwa unapita kwenye pori ambayo huoni njia, ni kama mtu ambaye amepigwa bumbuazi, haoni njia. Ama uko nyikani hauoni njia, au unapita kwenye matope yanataka kukuzamisha na ni machafu, hauoni utavuka saa ngapi. Lakini kadri unavyoomba kwa uongozi wa Mungu na kusikia msukumo ndani, mwisho unakuja kujikuta kama ilikuwa ni pori, ghafla umetokea kwenye njia iliyonyooka. Unaona umekanyaga kwenye njia, umetoka kwenye ile pori, unaanza kwenda. Lugha ya kiroho unaambiwa tayari umeshika laini, hakuna sababu tena ya kupoteza hiyo njia yako, njia yako imeshapatikana. Umenielewa kitu nasema?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanapofanya vita vya kiroho wanatoka mahali na kuelekea mahali pengine, na wanaweza kumiliki na kutawala. Watu wanapofanya vita vya kiroho kwa wakati wa Mungu, wanatoka mahali na kuelekea mahali pengine, na wanaweza wa kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho, na wakaona kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunaenda sawa? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa wale wanaoandika, sura ya 2, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu anawaongoza wana wa Israeli. Anasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyotuambia Bwana, kama alivyowaambia kina nani? Kama walivyoambiwa na Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Vita vya kiroho, mtu anapofanya ama watu wanapofanya vita vya kiroho, wanatolewa mahali na kupelekwa mahali pengine, na wanaweza kumiliki na kutawala. Hawa watu walikaa mahali pamoja dormant kwa muda usiojulikana, Biblia inasema kwa muda mrefu. Lakini aliyowaambia wakae kwenye hicho kituo ni nani? Ni Mungu. Alafu Mungu anakuja kuwaambia mstari wa pili tena. Bwana akanena akawaambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Na mimi nataka nikwambie taratibu, leo tutafanya vita vya kiroho kwa uongozi wa Mungu, na kutoka hapo utakwenda kupigana vita na Mungu atakuwa upande wetu. Na si tu kuwa upande wetu, kuna mahali unakwenda kufikia ili kumiliki na kutawala. Haleluya. Mnamkumbuka katika kitabu cha Kutoka, kama sikosei, kitabu cha Kutoka 20 ama 22 mstari wa 23, kati hapo wasomaji wa Biblia mnaweza kaangalia. Biblia inasema wakati ule msafara Mungu anawasafirisha wana wa Israeli, wakafika mahali wakafikiri watatembea kwa akili zao. Kumbuka Mungu hana umbo. Mungu haonekani kwa umbo, lakini anaweza kaweka viashiria. Mojawapo aliweka kiashiria cha wingu mchana kuongoza wana Israeli, kiashiria cha nguzo ya moto usiku kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Lakini Mungu hana umbo. Mungu ni uweza na yuko kila mahali. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Lakini wakati huo anaweza kaweka sauti yake, nguvu zake, uwezo wake ndani ya malaika. Anawaambia wana Israeli kupitia yule malaika, anawaambia nimemtuma malaika akutangulie mbele yako, msimtie kasirani, maana hata wasamehe dhambi zenu. Kwani kwa sababu jina langu Mungu limo ndani yake. Jina la Mungu lilikuwa ndani ya nani? Ndani ya malaika akiwaongoza. Kwa hiyo saa ya vita vya kiroho, Mungu anapotuongoza, hakuna mtu kusema huyu ni mdogo, huyu ni wakati, huyu ni wa chini. Lazima watu watoke, lazima watu washinde. Kila mahali mtu anapopitia kwenye changamoto, Mungu anataka leo fanye vita vya kiroho. Haleluya. Ndio maana anasema tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, mawe yake barabarani. Si ni vizuizi?
Kama unatembea kwenda kilomita nyingi, barabara zetu nyingi Mungu amesaidia zinakuwa na lami. Labda hizo zinazochepuka chache vijijini, mitaani, ndio unakuta za nini? Za vumbi ama za changarawe ama za rough road. Lakini nataka nikuulize, iwe ni ya rough road iwe la lami, ukikuta mawe yamewekwa barabarani inaashiria nini? Vizuizi. Na hasa hasa unakuja ukuta kama ni mawe, ujue hawa sio watu salama. Si ndio? Sio watu salama. Kama ni beria zinazohusu serikali ama utawala wa mkoa, wa wilaya, kwa utaratibu wao wanaweka beria zinazoonekana na askari wako hapo, si ndio? Si ndio? Lakini ukikuta mawe makubwa yameviringishwa, ilo mtu akiangalia tu hivyo anajua hii sio ishara ya nini? Ya usalama. Hapa ni majambazi, hapa ni wabakaji, hapa ni wavamizi. Si ni sawa sawa nayo? Angalia Biblia inasema toeni, tutoeni, tutieni, tutieni kwenye barabara. Maana hao watu walifukiwa mbali, walitupiwa mbali. Mungu anasema katika kuomba kabiliani na hayo malango. Malango ni vizuizi, gates zinazozuia watu kwenye ulimwengu wa roho. Watu wameahidiwa baraka na Mungu, lakini kuna gates zinazuia watu. Anasema tutieni, tutieni kwenye barabara, manake tutieni kwenye njia ambayo Mungu anataka. Na kwenye njia hiyo mbele nao wameweka mawe. Anasema ondoeni mawe, ondoeni mawe. Anaposema ondoeni mawe, maana yake ufanye vita vya kiroho, vizuizi vyote vilivyozuiliwa ili vifanyeje? Viondoke. Vikishaondoka ndio unaona anasema tutieni bendera, maana yake ushindi unafanyaje? Ushindi unatokea. Na iwe hivyo leo, siku ya leo. Na nataka nikuambie kitu kimoja taratibu. Huwa haijalishi mtu amekaa kiasi gani mahali fulani, kwenye bonde la uvuli wa mauti whatever, ama mahali popote kwenye ugonjwa, ama popote ulikozuiliwa, huwa haijalishi. Huwa haijalishi na wala haitaki mimi kujua hiyo historia. Huwa hainisaidii wala siangalii kwa namna ya kibinadamu. Unaangalia Mungu aliposema iwe nuru, ilitokea nuru au haijatokea nuru. Na Mungu akisema fanya vita vya kiroho, na kuambia huwa anafanya vita vya kiroho kuliko navyoniangalia lisura yangu, natokwa majasho na pambana mpaka hicho kitu mbingu zinasema nimeondoa. Kikishaondoa naenda kutawala na kumiliki. Umenielewa kitu nasema? Umeelewa kitu nasema? Umenielewa kitu nasema? Siku moja tunakumbuka kuna ufalme fulani uliinuka wa kichawi kwenye anga la nyumba yangu. Kumbe nyumba ya kwanza nilikojenga kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na njia ya wachawi. Unajua, ngoja, kama kwenye binadamu baharini kuna kitu kinachopitaga baharini inaitwa meli, si ndio? Hata meli wana njia zao. Kuna njia za meli, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu wanajua wapi kuna mwamba, wapi meli inaweza ikazama. Wana njia zao, wanazijua. Tunaenda sawa? Hata kwenye anga ndege zote, ukisikia anga za kitaifa, anga za kimataifa. Anga za kimataifa, ndege inaweza katoka South America ama South Africa, huko Afrika, ikaruka anga za kimataifa, haihitaji kutoa taarifa Tanzania. Inapita kwenye anga la kimataifa, linaitwa la kimataifa, lakini ni anga. Maana yake haitoi taarifa, inanyooka kwenda New York, inanyoka kwenda Amsterdam, inanyoka kwenda whatever. Tunaenda sawa? Kama kuna njia za namna hii, lakini ukiangalia wewe huoni zile barabara, lakini wao wanafanyaje? Wanazijua. Na za kwetu huku naye wanajua, ukiruka kutoka Mwanza kwenda Dar, kutoka Arusha kwenda sijui Dodoma kwenda wapi, wao naye wanajua njia zao. Unajua pilot anakuambia sasa tunaruka usawa wa futi 21 usawa wa bahari. Tunavuka futi 30 usawa wa bahari. Hizo ni anga za hapa hapa. Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Sasa kuna anga za kimataifa za ulimwengu wa roho ambazo Mungu anapoziruhusu zinapita huko juu, ambazo zinazuiaga watu. Kama zinazuia watu, haijalishi saa hiyo, haijalishi zimekaa kiasi gani, Mungu anapoturuhusu kuomba, Naomba. Siku moja nikawa tumejenga kwenye kiwanja kama nilivyosema, kumbe kile kiwanja kwenye ulimwengu wa roho wao, kumbe ilikuwa kuna njia ya wachawi. Njia ya nini? Wanapopita kuna angalao. Hawazuiliwagwi wa jamaa, maana wamepitisha njia. Sasa Sumbe bila kujua, Mungu nibariki, nibariki Baba. Kanyumba ka kwanza Mungu akaniambiaga hii ninakupa kama barshishi. Nikasema Mungu asante. Akanipa kanyumba ka kiwanja. Tukajenga kanyumba yetu kazuri kwa furaha, kwa sababu tunadaiwa kodi. Tukaweka magrili tu. Tulipoweka magrili tukatafuta mifuko hii ya simenti. Mahali wanajenga tunauziwa mifuko, wengine wanatusaidia bure. Tukachukua, tukaja kugongea gongea kwenye madirisha, mradi mtu huko kwako Bwana. Hata kama kukoje huko kwako Bwana. Hata kama kukoje watu wako huko kwako Bwana. Tukatiana moyo tukaenda nyumbani. Hata mtoto ukimzaa haanzagi na ukubwa, anaanzaga dade. Ana hatua Bwana. Mtu yote asikudanganye Bwana. Sema amina. Sasa siku moja Mungu akaniambia, kaa mbele zangu nikuonyeshe vita hivi. Kila wakati tunakuwa na vita vigumu, tunapita mambo magumu. Ambia Mungu maana yake nini? Unaomba unakaa siku mbili tatu, mambo yanatokea magumu. Sasa tufanyeje Bwana? Mungu ananiambia kaa mbele zangu nikwambie. Nikakaa mbele za Mungu. Kipindi hiyo huna utulivu, hukai. Ni kukimbia huko. Marafiki ni wazuri lakini saa nyingine ni wagumu. Marafiki. Biblia inasema ajipatie marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Umesoma hilo andiko? Marafiki ni wazuri lakini wawe wanatokana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa kukicha asubuhi marafiki, I said tunaenda wapi? Tunaenda hivi. Naenda wapi? Naenda hivi. Pastor yuko wapi? Kwa naenda. Tunazunguka kama tiara. Njaa ikiuma huko mjini una shilingi ngapi bwana? Unaona shilingi ngapi? Tunakula mahali. Haya tunarudi jioni. Haleluya. Bwana asante kwa kutulinda mchana kutwa, kwa kuwa Mungu anasema sawa nimewalinda lakini nyinyi ni wazururaji. Haya. Mkikaa huko naye mnatafiti habari za watu. Yaani wewe kaa na marafiki ambao hujapona vizuri. Hey, bibi, bibi. Utajua habari ya mtaa huu, mtaa huu fulani, mtumishi fulani, mtu. Mtaongea we, mnawasema baadaye sema mkikutana, lakini tunawaombea, hata hamuwaombeagi. Ni maneno tu ya kisiasa ya kiroho. Sasa mmoja mwambia kaa mbele zangu. Wacha hii mzunguko hii. Nikajua hapa Mungu amechukizwa na kitu fulani. Nilipokaa mbele za Mungu nikaona mbingu inashangilia kwamba mtu huyu amesikia na amekubali. Nikakaa mbele za Mungu. Ndipo Baba akaniambia, unaona hii njia? Nikaona wachawi wanapita. Alafu baadaye wanaambia, nani amevamia anga letu? Nani amevamia anga letu? Wamekaa kikao, wako wengi wameitana, sijui mkoa mzima. Kuna mtu ameharibu njia yetu. Sasa na sisi tumharibu ili aondoke. Watu wengi wameharibiwa, wameanza kujenga viwanja vyao. Wamefika mahali mitaji kafa. Kumbe walijenga kwenye anga la watawala wengine wenye ulimwengu wa roho. Leo tutafanya vita, hata kama nyumba yako, mradi wako ulisimama miaka mingi, utaanza kuanzia leo. Unanielewa kitu nasema? Nikamwambia Mungu, sasa nifanyeje hapa? Nifanyeje Bwana? Kipindi hiyo ilikuwa mimi napendaga kufuga mbwa. Nilikuwa napenda sana mbwa, lakini walikuja kula bata zetu. Mama alikuwa ni mama anasema ana mkono ana kismati ya kufuga. Mama akifuga kitu kina stawi. Kwa mama alikuwa anafuga kuku wengi, mabata. Ukiingia tu wanamfuata mama, wanampanda mpaka mgongoni, wanamfurahia. Sasa mbwa na mimi nilikuwa nawapenda na wafuga. Na maumbwa sijui ilikuwa mawili matatu baba. Tunaweka banda lao hapo. Na chakula chao hatukuwazoesha nyama hizi mbichi. Naenda kwenye bucha tunanunua yale manyama nyama, mabaki mabaki, tunakuja kuwachemshia. Kwa hiyo wakazoea, ukimpa nyama mbichi hawezi kula. Tukawazoesha namna hiyo.
Kwa hiyo yakawa makubwa, usiku tunawaachia. Leo hakuna mtu anapita, na sisi tukajisikia kwamba tuko salama kweli kweli. Wewe uko salama kwa sababu unalindwa na mbwa bwana. Uko salama kwa sababu unalindwa na Mungu. Hauko salama kwa sababu unalindwa na nini? Na mbwa au na walinzi wako. Uko salama kwa sababu unalindwa na mbingu. Siku hiyo ndio nilijua. Sema amina. Kwa hiyo kilichokuja kutokea baada ya Mungu kuniambia, nikamwambia sasa Mungu nifanyeje? Nifanyeje hao wachawi kama wanapita hapa? Na wewe Mungu niambia hii nyumba tumejenga umenipa barishishi. Ndio mara ya kwanza Mungu ananiambia nimekupa barishishi. Sasa leo inakuwaje tena kuna njia ya wachawi kwenye anga? Mungu ananiambia fanya vita. Fanya vita. Ilikuwa kila siku mbwa haipiti siku mbili, mbwa wanabweka jioni mpaka asubuhi. Wow, wow, mpaka nawaonea huruma. Mimi nikienda nikitoka, mimi sio mwoga wa kutoka usiku. Natoka na bukta yangu. Sasa mbwa anabweka mpaka nawaonea huruma. Sasa ambia Mungu nisaidie. Siku hiyo mbwa wanaanza kubweka. Ghafla nikaona chui amekuja. Sasa Mungu ananionyesha hizo roho kwa njia ya mafumbo, ili ukiamka kwenye akili ulinganishe uliona nini. Umenielewa eh? Maana roho za kichawi, roho zozote zile za shetani ni hazina umbo. Ila Mungu anaweza kafanya kwa fumbo ukaona kwa maumbo kama alivyoandika kwenye Biblia. Umenielewa? Ndio. Kwa hiyo nikaona kwenye mbwa, badala mbwa abweke, nikaona amelala na chui. Amelala na nini? Na chui. Nikasema, mbona kuna chui? Na chui unajua anapenda sana kula mbwa. Lakini mbona amelala karibu na chui? Na ni nyumbani kwangu. Kulikuwa kuna mchanga umebaki, tunataka kupiga plasta, tulimalizia shughuli zingine bado na mchanga ukabaki pale. Kwa hiyo chui amelala hapa, mbwa amelala hapa. Nikaona kwenye maono na kwenda hapo. Nimefika, naona chui naye amelala hapo, mbwa naye amelala, mbwa mwingine amelala pale. Ghafla chui aliponiona akakimbia. Ile kukimbia nikaondoka naye mguu kwa mguu. Nasema hakuna, unatokea wapi chui? Huyo kwa nyumba ya jirani. Na mimi naingia. Anafungua mlango tu pap, na mimi nifika hapo. Ghafla akageuka, sio chui, akawa mtu. Akawa ni jirani. Akaniambia unanifuata nini huku? Nikamwambia na wewe ulikuwa unanifuata nini nyumbani kwangu? Wewe si ndio nimekukimbiza nyumbani kwangu? Wewe ulikuwa unafuata nini? Akasema mimi ni mchawi. Nikamwambia tangu sasa wewe ndio umenitesa. Ananiambia wewe ndio umeharibu njia yetu. Kwani umekuja kukaa kwenye njia yetu? Ni wakali hujawahi kuona. Nikamwambia kutoka leo, kwa kuwa umetesa mji wangu muda mrefu na huo mji Mungu amenipa, ninaona maono. Kaambia kuanzia leo utakwenda kufa ukivunjika vunjika miguu. Alafu nikaondoka. Akanisunya. Nikaondoka zangu nikarudi nyumbani kwangu. Nikashtuka, kumbe naona maono. Nikamwamsha mke wangu. Kaambia fulani ni mchawi. Wakati tunajenga, wachawi wana ukarimu mzuri sana. Wachawi. Mwelewe mtu kwenye ulimwengu wa roho. Usimwelewe mtu kwa sababu ana mdomo mzuri. Utauzwa asubuhi. Maelewa kitu tumesema? Vita vya kiroho, namna kuvifanya na kupata ushindi. Kwa kuwa Mungu aliniruhusu. Kilichotokea, nikamwamsha mke wangu nikamweleza, nikamwambia huyu mtu ambaye alitupokea matirio yote tunaweka kwake, Tunajenga maji tunachukua kwake. Tukitaka kulipia hata bili ya maji anakataa, sema nyinyi ni majirani zangu. Kumbe mchawi. Huwezi kumua mchawi kwa sababu nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Kuna saa yao. Wewe jenga ushirika wako na Mungu, kuna saa yao. Kuna saa yao. Mambo mengine unayeshughulikaga kwenye mwili unapoteza nguvu nyingi. Jenga ushirika na Mungu. Mimi ni Mungu nikupae nguvu, iwe ni za utajiri, iwe za kukulinda. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo wewe wakati unajua bado hujawatambua wachawi, wacha kuambukizwa na maajenti maneno. Fulani unamjua sio mzuri na wewe unadimeza, utajiendeleza kujifunga kwenye kifungo. Jenga ushirika wako na Mungu. Usimtake mtu yeyote kwa kumsikia majirani wanasema nini, washirika wanasema nini. Sikilize Mungu. Na namna msikiliza Mungu mwenye mbingu na mwenye maisha yako, unakaa kufanya ushirika naye, fellowship naye, unakuwa unadumu kufanya ushirika. Unampenda Mungu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Mungu anakuatamia na yeye anasema nakulinda na nguvu zangu Mungu kwa njia ya imani unayoniamini. Watatega mitego, hata wao watashangaa, kumbe wewe una ushirika na nani? Na Mungu. Wao wanataka uletewe maneno na watu. Unajua jamani, kaka fulani, dada fulani, mzee fulani, mtumishi fulani, unajua mtu fulani namjua. Mimi sitaki hizo habari. Sitaki. Kiniletea umbea na kurudisha nao. Maana wananichelewesha. Ukianza kuletewa haya maneno yanakuwaga matamu. Ukianza kuyafanyia kazi yanakufunga kama hayatokani na Mungu. Ni bora upewe ushauri alafu upeleke kwa Mungu. Ukinipa ushauri na kwenda kwa Mungu kwanza. Naelewa kitu nasema? Mbingu sio za mtu, jifunze hiyo. Unaishi duniani lakini uwe na mbingu. Sema amina. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu huyo mtu ni mchawi. Nikamwambia Mungu amenihakikishia. Mama anasema sawa. Nikamwambia lakini ngoja nikwambie atakufa. Atakufa. Nikamwambia yeye atakufa. Mimi sijamwambia kifo lakini nimemtamkia hapo. Maana ametutesa. Nikamwambia Mungu nisaidie. Haijaisha muda. Nikamwambia Mungu dhihirisha katika mwili. Mungu ananiambia kama ulivyotamka ilikuwa sio wewe, ni roho wangu, ndio maana nilikuchukua katika roho. Ukisikia akina Yohana, akina Ezekieli asema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Kaniambia ndivyo ambavyo nilikuchukua katika roho. Bila kukuchukua katika roho usingeweza kuelewa njia za hawa watu wanavyofanya kazi. Kwa hiyo ni kiongozi wao. Na kama ambavyo nilikuruhusu kutamka na nitampiga kwa namna hiyo ili watu wengine wafute hiyo njia, wajue hiyo njia imebaki ni njia yangu Mungu ya kuja kwako. Na watu wote ambao wametengenezaga njia ya ulimwengu wa roho kukufikia na kukutesa na kukufunga, maombi ya leo njia zao zitakwenda kupigwa, nitapaki njia ya Mungu katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unanielewa kitu nasema? Ule mtu baadaye akaugua. Kumbuka kwenye mwili tuna uhusiano mzuri. Wewe bado unaambukizwa vitu vingine. Ukimjua mtu kwenye ulimwengu wa roho alafu unatengeneza chuki, wewe hujamjua Mungu. Muulize Yesu Kristo. Yuko msalabani ameuawa na damu zinatiririka na amechomwa mkuki. Alafu sema wasamee maana hawajui watendalo. Kama hujafikia grade hiyo, kiwango hicho cha kuachilia watu na kusahau, hawezi kupanda kiroho. Hawezi kutofautishwa. Ina gharama lakini inalipa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo tuna uhusiano mzuri. Hawana shida kabisa. Tukikutana tunasalimiana na nini haya. Lakini tukitazamana na yeye tunajuana. Maana tulikutana kwenye ulimwengu wa roho.
Anajua nilimshinda na anajua nimemshinda na hata nishinda tena. Haleluya. Mwisho mama kaja kaniambia fulani anaumwa. Nini? Anaumwa. Nini mama? Sema ngoja nikamsalimia. Nikamwambia nenda msalimie bwana. Wewe nenda msalimia. Hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Tunafanya vita kwa jinsi ya roho. Watu waelewe. Hautaki wewe kuwa Mkristo tu. Kaenda kumsalimia. Mama ndio akarudi anambia, nikwambie amevunjika mguu. Nani kamvunja? Asema mguu sijui umepungua nini, wanasema gani? Kashamu sijui nini. Sijui nini, nasema tembea imegonga kichwa. Hey, yuko hapo. Naumwa, naumwa mama mchungaji. Naumwa niombee. Mama anasema ninaendelea kukuombea. Kumbe hata hatuombagi. Sinaona semaga hivi, no, niombeni. Hivi kweli unaombaga? Hizo ni salamu za Kikristo tu. Mimi ukiniambia niombee sitikiagi na nyamaza. Sababu mimi sitaki kusema uongo wa reja reja. Sema uongo wa reja reja. Mwisho niseme yule mama akafa. Na nikawahi tukazika. Na mimi niko hapo. Watazikwa na watakuwa hapo. Na wala vitu vya namna hii hutaona mtu anajipigia kifua. Hey, wajue Mungu wangu, wala hiyo haipo. Haipo. Hiyo kesi ni ya Mungu na wao. Wao ukiona mtu Mungu asema naye, alafu likatokea, alafu akabaki, hey, si nikwambia fulani, si nikwambia fulani. Hujue haelewi, ni mtoto mdogo kiroho. Hajui. Hajui, yeye anafikiri vitu ya hivyo vya sifa. Sio wewe, lakini naongea na wale ambao wananifuatilia kwa mtandao. Ngoja nikwambie vitu hivi. Nikwambie vitu hivi nilivyoandika hapa. Maombi ya vita ni pale Mungu anapokuruhusu. Na anapokuruhusu na kufanya vile vita, ndipo utakwenda kufika kwenye hatima yako. Ngoja nikwambie jambo hili. Mara nyingi Mungu anaanzaga na mtu ama na watu kwenye ulimwengu wa roho. Na ndipo huyo mtu ama watu wanaweza kupokea mwilini. Ndipo hao watu wanaweza kupokea wapi? Mwilini au katika ulimwengu wa damu na nyama. Ikiwa point ni ya maana sana. Ikiwa kwenye ulimwengu wa roho kuna uhalali, kuna vizuizi fulani, kuna vizuizi fulani, kuna uhalali fulani, na vizuizi hivyo au uhalali huo haujashughulikiwa mwilini, hauwezi kuona matokeo. Vizuizi hivi ikiwa kwenye ulimwengu wa roho vina uhalali fulani, vilikukamata labda kwa sababu ya pesa yako, vilikuja ule ulimwengu wa roho vikazuia ujenzi wako, elimu yako, watoto wako, ofisi yako, labda kwa sababu fulani mlioshiriki maneno yale. Uhalali huo labda kwa sababu ulipata maono ya Mungu, ukajikuta maadui wameyaelewa kabla ya wakati wake ya kuyatoa, wao wameyatoa. Ghafla wakakushika maono hayo, wakazuia, inakuwa kama jiwe lililomzuia Yesu asifufuke. Utabaki kuimba, nilikuwa na maono, Mungu alinisemesha. Hayatatokea. Na kama hawezi kutokea, hawezi kumiliki, hawezi kutawala. Lakini ukifanya vita kwa uongozi wa Mungu, ndipo saa hiyo haijalishi vita vyako vile muda gani, Haijalishi nyumba yako amesema itakuwa magofu, ndipo vita vitapigwa, hata kama vya miaka 1000 iliyopita ya vizazi vyako, vitapigwa kwa nusu saa, kwa robo saa, vitaondoka, na wewe utakuwa tayari kama jemedari wa kuvikwa nishani na kwenda kutawala na kumiliki. Umenielewa kitu nasema? Umeelewa kitu nasema? Wakristo nje ya kumsikiliza Mungu katika ulimwengu wa roho juu ya vita, haujafaulu juu ya hilo, hutafaulu juu ya kumiliki na kutawala. Sijazungumzia dhambi, nazungumzia vita vya kiroho. Unapovifanya kwa wakati, ndipo utawaona Wakristo na hasa waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndipo watashika uchumi wao. Haijalishi ni wa mama, haijalishi ni wa dada, haijalishi ni wa baba, ndipo watapanuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinapandwa kwenye ulimwengu wa roho, vinangoja saa ya Mungu kwa kanisa. Anapofanya vita kwa saa hiyo, saa hiyo ni kama umefunga kibwebwe. Muulizeni mwanamke ambaye aliandikwa kwenye Yeremia, ambaye watoto wake walikufa, alikataa kufarijiwa maana haoni watoto wake. Ndio maana anasema waiteni wanawake waombolezaji, waje waomboleze ili wanaume machozi yao yatiririke. Ni vita vya kiroho. Kanisa limekuwa listaarabu. Hata Mungu anaposema saa hii ni saa ya kupigana vita, watu ni wastaarabu, wanaangalia watch zao ili muda ufike waondoke. Saa ya vita vya kiroho Mungu anaporuhusu, ndipo utaona kanisa la Kristo ambalo shetani tangu lilipoanza, Yesu alipowaacha mitume na manabii wakaanza kanisa la kiroho duniani, lilinenewa mauti kuzimu, linenewa kushindwa kuzimu, lilinenewa umaskini kuzimu, na mpaka leo wananenaga kuzimu namna hiyo. Hawatakuwa na kitu, watabakiaga tu kwenda kuombewa na kufunguliwa na kuachwa, lakini hawatakuwa na uchumi, wao wakawapa watu wa dini. Ndio maana unaweza kwenda kwenye dini yoyote ambayo haina. Naposema dini, hata hii ni dini. Naposemea dini, manake Kristo hana nafasi ya kutawala. Kristo hana nafasi ya kuongoza hilo kanisa. Linaweza likaongozwa kwa utaratibu wao, wa ujuao wao wenyewe. Hao nenda, hao hawazuiliwi kuwa na wanawake, hawazuiliwi kuwa na mabaa, hawazuiliwi kuwa kufanya dhambi, hawazuiliwi, lakini ni Wakristo. Huko ndio utakuta masemitrele yamepangana, kila utajiri huko, pesa wanamiliki na kila kitu. Huko ndiko walikonenewa, maana hawamsumbui shetani. Shetani anaweza kuongoza, lakini kanisa la Kristo la kweli ambao Roho wa Mungu yuko ndani yao walinenewa mabaya. Nataka nikwambie imefika saa, kama utanielewa, napofanya vita unakwenda kumiliki na kutawala. Na unapotawala, Mungu hakupi utawala wa majuto, hakupi kutawala baraka kwa njia ya shida. Biblia inasema baraka za Bwana hazichanganyani na huzuni pia. Haiwezekani Mungu kunibariki alafu kabaki una uchungu, unabaki unateswa. Hapana. Shida watu wanafanya vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amewafungua njia kufanya vita vya kiroho, hawajui. Nani anataka hiyo kitu? Ngoja nikwambie, uko tayari? Uko tayari? Saa ya Mungu ya kufanya vita vya kiroho, Mungu anakutazamaje? Mungu anakutazama sawa sawa na Yeremia 51 mstari wa 20. Soma Yeremia. Naona muda wangu naenda. Asante Bwana. Yeremia ngapi ndugu zangu? Twende haraka. Yeremia 51. Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22, mistari miwili tu. Mungu anakutazamaje saa ya vita? Fika ndugu zangu, fika, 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 fika. Mstari wa 20 na 22. Umefika? Yeremia 51 mstari wa 20 umefika? Anasema hivi, wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Saa Mungu anaporuhusu vita, Utaona anakuambia wewe huu rungu langu na silaha zangu za vita. Wewe nani? Wewe Sumbe, wewe Esther, wewe John, wewe huu rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Biblia inasema kushindana kwetu juu ya falme, mamlaka, maana kwenye ulimwengu wa roho. Si ndio sawa eh? Na kwa wewe, mstari wa 21, nitavunjavunja farasi. Neno farasi, kuna roho za mauti zinapandagwa na farasi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna farasi wa ulimwengu wa roho, sawa sawa na Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 6 au 6 mstari wa 8 kama sijakosea. Anasema hivi, nikamwona farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye ampandaye jina lake ni Mauti, na kuzimu vikafuatana naye. Kwa hiyo kuna nyenzo za ulimwengu wa kuzimu zinapomjia mwanadamu kwa ajili ya kuleta maafa, kwa ajili ya kuleta mauti. Lakini saa Mungu anaporuhusu kanisa lipigane na kutawala na kumiliki, Mungu hataki mchezo, hataki ustaarabu, ni vita. Maana ukikosea saa ile unaweza ukafyetuliwa. Na kwa wewe nitavunja vunja farasi, manake wao wamepandwa wa mauti, wao wamepandwa wa magonjwa waliokuja kwako. Anasema na kwa wewe nitavunja vunja nini? Farasi, na yeye ampandaye. Na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita, na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke, haijalishi ni wachawi, unaharibu hiyo nguvu. Na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto. Na kwa wewe nitavunja vunja kijana na mwanaume na kijana mwanamke. Hebu sema amina. Tunapofanya vita vya kiroho, maana yake Mungu anakutoa mahali moja kwenda sehemu nyingine. Lengo lake ni kutawala na kumiliki. Unaumiliki ulimwengu wako wa anga, ulimwengu wako wa roho, na ukishaumiliki hauna kitu chochote. Njia za Mungu zinapita kuja kuthibitisha katika ubinadamu kwamba anakubariki kitu gani, ndipo hicho kitu kitatokea. Elia anafanya vita na manabii wa Baali na wa Ashera. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Baada ya zile sadaka kutolewa, ilikuwa ni ushindani, nani anapokeaye sadaka mwenye halali anayeweza kutetea wanadamu. Baada ya kujulikana ni Elia na moto ukashuka, wakakamatwa manabii wa Baali na nani? Na wa nani? Wa Ashera. Wakaenda wakauawa. Walipouawa, sikiliza, vita ilikuishia hapo. Mwanaume mvua haijanyesha miaka 3.5, njaa ni ngumu sana. Mwanaume akapanda mlimani. Mlimani ni kwenda kwenye maombi. Mwanaume akaanza kuomba, akamtuma mtumishi wake akamwambia, panda mpaka kule juu, angalia upande wa mashariki wa bahari, angalia utaona nini. Jamaa alipoenda, anaenda kimwili, alipokwenda anaona hajaona kitu chochote. Anarudi anakuja kumwambia mwanaume, anaomba, anamwambia Elia, haise sijaona kitu chochote. Anamwambia wewe, naona utanikatizia njia zangu za ulimwengu wa roho. Rudi mara 7, nenda rudi, nenda rudi, usinisemeshe mpaka mara ya 7 ndio uje unisemeshe. Mwanaume anaendelea kuomba, anafanya nini? Ameua wale manabii, lakini bado njia za kuleta mvua bado zimezuiliwa. Njia ya yale mawe kwenye njia ya watu zimezuiliwa. Baraka za watu kujenga zimezuiliwa. Njia za watu kupata uzao zimezuiliwa. Hata kama mabali wameuawa, anaambia naomba. Baada ya kuomba mara ya 7, mtumishi wake anarudi, anamwambia niambie. Akaambia naona wingu linatoka upande wa bahari kama mkono. Akamwambia nenda mwambie Ahabu mvua inakuja, aondoke kwenda. Na mimi nataka nikwambie, vita vya leo nitakufanyia vita vya kiroho. Tutakapomaliza vita vya kiroho, tutatangaza baraka zako lazima zikujilie in the mighty name. Watu wengi wanafanya vita vya kiroho, wanaua maadui, wanawafunga maadui. Ndio maana mtu akiomba nasikia namfunga shetani, namfunga wachawi. After that, Ukisha wafunga, sikiliza, wameshaweka beria kwenye mawe yako, wameweka kwenye njia yako, wameweka kwenye biashara yako, wameweka kwenye jina lako, hupati kibali. Oh, hata kama wamemuua, kuna njia nyingine. Baada ya Eliya kuwaua manabii hao, akarudi mlimani kwenda kudai mabadiliko mapya. Na mimi nataka nikwambie, baada ya kufanya vita vya kiroho, maadui wataachia hiyo njia, lakini tutaondoa na mawe ili ukamiliki na kutawala, ili yakatokee baraka, ukatokee huo muujiza, zikatokee zile ishara Mungu aliyosema. Hata kama hawataki, watajua chini ya mbingu yuko Yesu Kristo aliyefufuka, aliye hai. Tunapokwenda kufanya vita, Mungu anakuonaje? Anakuona wewe urungu na silaha za vita. Hakuoni kama Elibariki Sumbe, hakuoni kama Esther, kama John, hakuoni kama Filomena. Anakuona wewe ni rungu na silaha zangu za vita. Fanua kinywa chako mwanangu, pigana vita. Unapopigana vita, Mungu anashuka, anaangalia upande wako. Wewe ni shida gani? Wewe wamekufunga afya yako. Wewe ni shida gani? Wewe wamefunga maskini, ukaachiliwa maskini. Wewe wamefunga nyumba yako haijakamilika. Wewe wamefunga nini? Wamefunga siku zako ufe kabla ya wakati. Wewe wamefunga nani? Unapofanya vita, Mungu anapita kwenda kuharibu hayo malango, kwenda kuvunja vunja yule mwanamume na mwanamke, kwenda kuangamiza vile vizazi vilivyokuzuilia miaka mingi, waliozuilia maono yako, ndoto yako, masomo yako, cheo chako, nafasi yako. Ni saa. Wengi wanafikiri ni elimu ya dini tu. Wengi wanafikiri ni elimu ya dini kwa sababu amelelewa hivyo tangu kindergarten. Kuzimu inaogopaga neno la wakati, maana mbingu haijalishi ni kubwa kiasi gani, Mungu anafuatilia neno lake, anafuatilia kile alichosema. Mbingu zinajifunua bila kujali. Mungu ameenea kila mahali, lakini leo hii Mungu anajifunua. Mungu anakuonaje? Saa ya vita hakwambii mimi ni Mungu nikufundishayo pata faida. Saa ya vita anakwambia mwanangu, usipowapiga wale maadui hutamiliki, hutatawala, utaishi siku zako na mwisho naenda mbinguni. Roho yako itaenda mbinguni, lakini unaacha kizazi chako hakina faida. Kama Kristo hajaja, kumbuka dunia ni endelevu. Narudia tena, kama Kristo hajaja, dunia ni endelevu. Ndio maana watoto wanaoa, wanaolewa. Haona waona watoto kesho watakuwa watu wazima, alafu wewe unapungua nguvu. Haona wana watoto kesho wanakuwa na maboma yao, wewe utawapisha, utakwenda mbinguni. Nataka nikwambie, usiende mbinguni kabla hujauona utajiri wa Kristo chini ya jua. Wala usitishwe na chochote, kwa sababu roho yako ndiyo na Mungu. Haujaanza kutafuta mali, ulimtafuta Mungu kwanza. Na ndio maana sisi hatukumtafuta Mungu, Mungu alitutafuta sisi kwanza, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Tulimpokea kama watu waliokuwa na dhambi. Tukishasamehewa dhambi, Tunaanza kufundishwa yapasayo, namna ya kutokuwa na makwazo, namna kutokuweka mtu moyoni, namna na saa hiyo kuna vita, kuna shida. Mpende adui yako, akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Umepita kwenye hayo mafundisho, umejazwa na Roho Mtakatifu, umejua kushuhudia, umejua Mungu anavyotokea, na unajua Mungu anavyoonya, unajua Mungu anavyosema kwa maono, umeshajua, umewaambia na kizazi chako. Imefika saa ya Mungu aliahidi kumiliki na kutawala, vikatokee. Ili vitokee, fanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Haijalishi nani anakutia moyo, nani akutii moyo, maadamu kinywa chako kipo na jina la Yesu lipo, fanya vita. Mungu anakuonaje? Mungu anakuona kama Elia na Yehu na Elisha. Wakati Elia anakwenda kumaliza nafasi yake, amekimbia mpaka mlima Horeb, akaenda akakutana na Mungu. Mungu akamwambia, rudi, nenda kamtie mafuta Elisha akae nafasi ya unabii badala yako. Nenda kamtie Yehu mafuta akakae kutawala Israeli. Mungu ndio anaamuaga nani awe mtawala kwa wakati gani na afanye kazi gani. Mungu amenipa kibali kwenye taifa hili, watu watakaosikia, nataka nikwambie, watamiliki kwenye ulimwengu wa roho, watamiliki na ulimwengu wa damu na nyama. Halafu anaendelea kusema, atakayekoswa na upanga wa Elia, Elisha atamuua. Atakayepona na upanga wa Elisha, Yehu atamuua. Sikiliza, ni vita vya kiroho. Sio kwamba walikuwa wanachinja mtu mradi. Sikiliza, Mungu alikuwa anasafisha uwanda wa ulimwengu wa roho, Israeli ilivyoharibiwa. Na mimi nakwambia nimepakwa mafuta, na wewe leo ni Yehu wa leo, wewe leo ni Elisha wa leo. Fanya vita mwanaume na mwanamke kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo, ili wale waliokoswa na upanga wa John watauawa na Esther, waliokoswa na upanga wa Mordekai watauawa na Sumbe. Sema amina wewe. Utaona mema ya nchi yanakuja, hakuna atakayezuia. Utaongezewa siku za kuishi na hakuna atakayeharibu. Utauishwa kila siku, watu watakuona wewe ume na siri gani? Ndipo utawauliza kina Daniel, Meshaki na Abednego, hawakula vyakula vya mfalme aharibuye, walikula mtama, wanakamtegemea Mungu. Nataka nikwambie, wamtegemeao Mungu, Mungu anajifunua ndani yao, anahuisha chombo chake ili kidumu kufanya kazi yake. Ninajua neno hili wakati umesimama niseme mambo haya. Wako watu wengi sana wana vita wanavyopitia kwenye ulimwengu wa roho, na wako mahali hapa. Lakini nataka nikwambie, usijihukumu kwamba labda wewe sio wa kiroho. Wako wanapita kwenye ulimwengu wa roho vita vikali, na wanaviona vita ni kwa sababu moja. Mungu ananiambia nataka kulichukua kanisa nilifikishe mahali nakotaka, likamiliki na kutawala baraka zao nilizoziahidi. Mimi sio mwanadamu hata niseme uongo. Wakati unapokwenda kumiliki inatokea vita vikali. Ndio maana Mungu alisema na Yeremia katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 19. Biblia inasema, mtima wangu, mtima wangu naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu unafadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita.
Sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Watu wanasikia vita. Hata ukilala ukiomba unasikia vita. Mungu anaambia sio vita vya kushindwa. Mungu anakuandaa upigane vita, maana analichukua kanisa kulinyakua, kulipeleka kwenda kuondoa wale maadui, ili kanisa limiliki na kutawala, ndipo zitokee zile baraka alizoziahidi kwa ajili ya kazi uliyoifanya. Asikiaye na fahamu. Vaa silaha zote za Mungu. Anza kuvaa silaha zote za Mungu. Unajua silaha zote za Mungu ziko kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Sema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana saa ya uovu. Anasema vaa chepeo ya wokovu, ile helmet kwa jina la Yesu. Vaa diria haki kifuani. Unafanya ishara namna hii. Unashika ngao ya imani kuzima mishale ya yule mwovu. Unashika upanga wa Roho ambalo neno la Mungu kuwakatilia mbali maadui. Kuvaa utayari, viatu vipate utayari. Kuvaa utayari. Ukishavaa anasema funga mkanda. Kisha funga anasema kuwa tayari kushindana. Na mimi nakwambia sasa kanisa, omba. Pambana na ufalme wa adui ambao ulizuia njia yako, maono yako, hatua zako. Hata hizo ulizonazo ni kidogo sana. Kama una kinywa kama cha kwangu ambacho nimeongea hapa zaidi ya lisaa na kitu, fungua kinywa chako, omba kwa lugha unayejua. Roho Mtakatifu akiingilia kati, mwache aombe pamoja na wewe. Fanya vita vya kiroho, asiwepo atakaye nyamaza. Karabashatamasanda kana rabaloria tabasaka. Kila kifungo kilichofungia nafsi yangu, kilichofungia huduma yangu, kilichofungia njia zako, kila kifungo kinachofananishwa na mawe, kinachofananishwa na misitu, kinachofananishwa na matope, kila kifungo ninaharibu hicho kifungo. Ninaharibu kwenye anga, naharibu kwenye ardhi, haribu kwenye njia kuu, haribu kwenye ulimwengu wa roho. Angamiza majeshi yao, angamiza njia zao. Kifungo kilichofunga afya yako, kilichofunga maono yako, kilichofunga watoto wako, kilichofunga nchi yako, haribu. Usinyamaze mwanadamu, fanya vita vya kiroho. Saa ya vita vya kiroho sio kunena maneno mema. Fanya vita vya kiroho. Shindana na wanaoshindana na wewe, pigana wanaopigana na wewe. Bomoa njia zao, bomoa madaraja yao, bomoa vizuizi vyao, bomoa mauti zao, bomoa magonjwa yao, bomoa laana zao, bomoa vizazi vyao, bomoa vifungo vyao. Haribu viapo vyao walioiapia nafsi yako. Haribu roho za asili, asili ya kwenu, asili ya kwenu waliokufunga nayo, haribu. Rejesha njia za Mungu, rejesha baraka za Bwana, rejesha heshima ya Mungu, rejesha mali zako, rejesha utumishi wako, rejesha heshima yako, rejesha watoto wako waliopelekwa utumwani katika jina la Yesu. Warejee, warejee baraka zako, warejee njia zako. Mji wako usishikwe na kitu chochote, afya yako isishikwe na kitu chochote, mwili wako usishikwe na kitu chochote, oh, elimu yako isishikwe na kitu chochote, safari yako isizuiliwe na kitu chochote. Haribu mshindo wa vita, haribu mshindo wa vita, vita vya mizimu, vita vya mauti, vita vya kukataliwa, vita vya utasa. Haribu mshindo wa vita. Inua maono yako yakatokee.
Inua njia zako zikatokee. Inua ndoto zako zikatokee. Inua mipango yako ikatokee. Ita njia zako walizoziharibu, njia za uchumi wako, njia za kibali chako, njia za utajiri wako, njia za maono yako, njia za uzao wako, njia za huduma yako. Ita njia hizo ulizopewa tangu mwanzo, zite, zite. Wewe watoto wa shule, omba juu ya elimu yako. Watoto wa shule, omba juu ya elimu yako. Omba juu ya maisha yako. Omba. Fungua ufahamu wako wewe mtoto wa shule. Fungua akili yako ambayo Mungu alikuzalia nayo. Fungua. Wengine walitupiwa usingizi wa kuzimu ili kila wakati akili yako inakuwa kama imegandana, inakuwa nzito, ni kama mtu amelala asiyejijua. Nafungua akili yako, nafungua akili yako isifungwe na kuzimu. Nafungua usingizi wa kuzimu uondoke kwenye anga lako. Umepotezewa kila kitu ulichokuwa nacho, na kirudisha kwa jina la Yesu. Umepotezewa kila kitu ulichoanza nacho, na kirudisha kwa jina la Yesu. Umepotezewa njia ambayo ulipangiwa na Mungu tangu mwanzo, na irejesha njia yako, na rejesha rasilimali yako, na rejesha akili yako kwa jina la Yesu. Ikikupendeza unaweza ukanisikiliza. Unapoona watu wengine wamebarikiwa, wanainuliwa ghafla, na Mungu anafanya njia zao kwa haraka kuanzia sasa, na wale ambao tayari wamefunguliwa njia zao, naomba moyo wako usiwe na uchungu wala na hila, maana saa ya Mungu kuwainua na kulishangaza kanisa ni saa yake imefika. Watu wengi baada ya vita hivi unakwenda kuona njia za watu zitafunguka kwa haraka. Siku ya nyuma nikasema watu wengi wataanza kutoka kwenda nje. Wenye kazi za kutoka nje wameona watu wengi sasa wanatoka kwenda nje ya nchi. Nataka niwaambie saa imefika, hata yule usiyemdhani utashangaa Mungu anapokwenda kubariki njia zako, mji wako, watoto wako, kibarua chako. Lakini Mungu ananiambia watu hawa waonye wasiwe na hila. Waonye wasiwe na hila. Yeremia 4 mstari wa 18 anasema hivi: njia yako na matendo yako yamekupatia haya. Huu ndio uovu wako, kwa maana ni uchungu hakika unafikiria hata kwenye moyo wako. Ukiruhusu uchungu kaenda kwenye moyo, ni roho ya uchawi. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuuliza Mungu, kuna mtu aliondoka kanisani, mtu wa siku nyingi tu, watu wa heshima zao. Kamwambia Mungu, mtu huyu hajaja hata kuniaga, hata nimbariki aondoke. Si angekuja kunijaribu tu kwamba Bishop, mimi nimeona niondoke. Mimi nitakubariki kwa sababu mbingu sio yangu, wala mimi sikujua kama wewe utakuwepo hapa. Maana moyo wangu mimi siangalii mtu, namwangalia Mungu mwenye watu. Ndio siku zote niko hivyo, na amenifundisha hivyo. Kwa hiyo mwenye watu ni Mungu, sio mimi. Nikamwambia Mungu ni kwa nini? Akanambia, unamuona mtumishi wangu Ngilishi yuko wapi? Neema Ngilishi yuko wapi? Huyo unamuona huyo mama nyuma kule? Huyu mama alipitaga mapito magumu, ikaleta shida mpaka kwenye ndoa yake, akaonekana kama si kitu, lakini akabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. Asema litakalokuwa na liwe. Huyo mnasikia ushuhuda wake, alikuja kushuhudia hapa.
Mungu ameanza kumbariki na akamuinua. Huyu aliondoka, ndipo Mungu anaambia alipoona baraka za huyo mtu akasema, kwa nini huyu afanikiwe? Kwa nini afanikiwe? Wewe walimweka kama zero. Nani yeye ni mtakatifu? Mungu akaniambia ameondoka kwa sababu anaona baraka za watu wengine. Wana uchungu. Nataka nikwambie hivi, usiwe na uchungu mtu akianza kubarikiwa. Ni kitu cha ajabu sana. Nikamwambia Mungu, ndio kumbe ni hivi, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna watu wamekaa staili wanaona wengine ni viraka. Nataka nikwambie, kama ishivyo Mungu unavyoniona hapa, utapisha siku zako katika kufanikiwa kuanzia leo. Na unajua wale wanaonaga uchungu ndio hawasogei, wanabaki hapo. Ninakuomba kanisa, Mungu ananifunulia jambo hili. Usiwe na uchungu wala usiwe na hila unapoona watu wanafanikiwa. Wewe wafurahie, mwambie Mungu, hata umefanya kwa fulani, basi hata mimi nakwenda kiwango kingine. Mungu anaambia naenda kulibariki kanisa na kuwafanyia watu mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza. Kumbuka ni Mungu ananiambia, sio Sumbe. Kama alivyokuambia hii kanisa litainuka, watu watashangaa. Unaliona au ulioni? Mungu alichosema ni kweli au sio kweli? Ndivyo ambavyo na wao watakushangaa wewe unavyokwenda kuinuliwa. Hayo yaliyokuwa yanakutesa ndio bye bye, ndio bye bye, ndio bye bye. Moyo wako usipate shida kwa mtu, maana vinginevyo Mungu atakuwa kama mwanadamu. Nilikwambia Mungu hana umbo lolote ambalo unaweza kumfananisha nalo. Ndio maana aliwauliza wana wa Israeli, mtanifananisha na kitu gani mimi Mungu? Mtanifananisha na kitu gani? Mungu anapoingilia kwa ahadi zake juu ya kanisa hili kuwafanya watu kuwa mabilionea na mamilionea, sikiliza, atafanya nje ya ufahamu wangu na wakwako. Na anapofanya hivyo, ili yeye ajulikane ni Mungu anayefanya njia mahali hakuna njia. Hili ni angalizo Mungu ananiambia muda huu. Ukiona mtu yeyote njia zake zimefunguka, mtakie mema, mbariki. Mbariki. Mwambie Mungu umefanya kwa mtu fulani, ubarikiwe Bwana, maana ni mali yako. Watakie mema, utaona. Mungu amenipa kuzaa maboma, ndicho alichoweka ndani yangu. Ndio maana ikikutana na wewe, hata kama uchumi wako bado mgumu, shida ni ngumu, unakuta afya yako inaanza kuwa nzuri. Nina neema ya Mungu, uhai wa Kristo ameuachilia ndani yangu. Napokutana na wewe unakuwa hai. Baba, asante. Naomba mshukuru Mungu kwa maneno machache. Shukuru Mungu. Baba, asante. Jesus. Asante Bwana. Ujipange sana kanisa la Mungu. Ujipange sana kuondoa hila moyoni. Na wakati mwingine huwa mwangalifu maneno unayopewa na watu, yasikae kwenye moyo wako ambayo hayakutokana na Mungu. Maana saa imeshafika ya Mungu, nayo ni sasa.
Nakuomba sana. Kuna kitu ninaona mtu mmoja anisomea katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Kabla sijahitimisha, kuna kitu Mungu anasema na roho yangu. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15, naomba usome kwa sauti.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo,
Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo
waiharibuo mizabibu,
waharibuo mzabibu,
maana mizabibu yetu yachanua.
maana mizabibu yetu yachanua. Mizabibu ni baraka, maana Mungu anakwenda kuzitokezea. Lakini kuna mbweha. Yale mawe yametolewa kwenye ulimwengu wa roho na watu wa Mungu wanakwenda. Kuna mbweha roho ambazo ziliahidiwa, ziliapishwa, sawasawa na Methali 4 mstari wa 16. Anasema hawalali isipokuwa wamefanya madhara, humwangusha mtu ikiwa hawakufanyaje, mpaka wamwangushe mtu. Mbweha. Ninaona jambo hapa ni ajabu na kweli. Kuna wale kicheche, wale ambao wanajua kicheche wanakulaga vifaranga vya kuku. Utasikia kuku wanapiga kelele kama wako sehemu ya wazi, kicheche ananyemelea, unaona hakamatagi kuku wakubwa, maana hata mweza anakamata watoto wa kuku. Unasikia wewe anakimbia nao kicheche. Alafu Mungu anaambia nakufananisha ina wimbo ulio bora. Mungu anaambia ni roho za mbweha, roho ambazo kazi yao baraka za watu ambazo Mungu amezikusudia wanazuia, wanaharibu zinapokuwa. Ndio maana watu wengi wameharibiwa kiroho. Walipompenda Mungu wakakutana na watu wenye roho za namna hiyo, wakawakatisha tamaa. Wanasema hata si ya mambo tunayajuaga tu. Kumbe wao walishindwaga. Imekuwa kama maajenti, wanawazima wale watoto wachanga, wanazima huduma, hawawatii moyo. Wameua watoto wengi wa kichanga kiroho, watakatifu wengi. Ni mbweha waharibuo baraka za watu, waharibuo mzabibu ambazo Mungu amekusudia. Maana mzabibu umechanua na hakuna tena atakayezuia. Kila roho ya mbweha iliyofunga njia za watu kwa kujua au kutokujua. Ninaona mbwa mkubwa, mfano wa mbwa, lakini ni nguvu ya Mungu. Ninaona anapita, ni nguvu inapita, alafu naona wanashikwa wale kicheche, wanashikwa, ninashikwa, ninaona wengi wanashikwa, wanashikwa katika jina la Yesu Kristo. Awaye yote aliyeteswa na roho ya kuzuia uchumi wake, kuzuia huduma yake, kuzuia maisha yake, kuzuia maono yake, ambaye ameshikwa, come out kila mahali. Wewe mbweha, uharibuo mzabibu, uharibuo watakatifu, uharibuo njia zao, uharibuo utakatifu wao, come out, out. Achilia njia zao, achilia heshima zao, get out. Ni roho zilizojificha ambazo zenyewe zinangojea baraka itoke. Inapotokea tu mahali ndipo wanaziwinda, wanaenda kuharibu. Wanaweza kuharibu kwa njia ya kiagenti, wanaenda kuharibu kwa njia ya kupeleleza, Wanaenda kuharibu kama marafiki, baada ya muda wanaharibu. Baada ya muda walafu wanakufuata. Wasema mtaji umekufa mami, mtaji hakuna tena, sijui nitalipa nini. Wanaondoka na habari hizo, wanafurahi. Nasema mbweha wadogo wadogo walioharibu mzabibu, wanaoharibu baraka zako, wanaoharibu heshima yako, come out! Sema fire! Come out! Wewe unayeharibiwa mimba kila wakati, unaharibiwa mimba kila wakati, una bleed kila wakati. Come out! The mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu namuona ni mwanaume amejitoa sana kwa kazi ya Mungu na Mungu amependezwa nao. Ananiambia yeye naye ni mojawapo ambaye anaondoa wale maadui, lakini mwenzi wake ninamuona nyuma kama vile hasikii. Kwa hiyo tega sikio lako sana wewe kwenye ndoa yako, ambao umekuwa wakati mwingine unadharau, wakati mwingine unaona kama mambo ya kawaida. Adui anakuzuia wewe mwanamke, wewe mwanamke, jitenge na hali ya madharau, unaona kawaida tu. Hata wakati mwingine mwenzako amekushauri jambo, majibu unayotoa sio sawa, ni kama una kejeli. Jesus. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Jesus. Akiniita nitaitika, akiniita Yesu taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita taitika, akiniita Yesu nitaitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Kuna mtu aliimbaga wimbo huu wa mataifa mengine ya jirani. Mungu ananiambia alimuita, lakini ilifika mahali mafrimasoni waliinuka ili kumuondolea kile kibali ionekane na yeye ni wa mlango huo. Mungu ameniambia kwa sababu ameshinda hivyo vita kwa kunyamaza na akawa anamlilia Mungu kama alivyomwambia Ezekieli, tamuongezea miaka kadhaa. Ninaona Mungu ananiambia anakwenda kukuinua kiwango kingine cha huduma yako zaidi ya hapo ulipokuwa. Utamiliki zaidi na kutawala. Unakwenda kumiliki zaidi na kutawala kama Bwana alivyokuambia na alivyokuahidi. Ndio maana naimba wimbo huu, utajijua ni wewe. Mungu mwema akubariki sana. Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika.
Kama ni mgonjwa wa mwili, alafu kuna wagonjwa wengine roho zao zilikuwa zinauma sana. Moyo wako ni kama unawaka moto. Hao ambao moyo wao unawaka moto, roho yake ni mshindo wa vita. Utasimama upande huu. Yule ambaye anasikia vita, roho yako inauma. Hata ukinywa maji ni kama hakuna kitu. Roho yako inauma hivi. Utasimama pande huu. Lakini wewe kama ni mgonjwa wa mwili unakuja hapa. Mgonjwa wa mwili, viungo vyako hapa. Biblia inasema wakati huo Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama aliulizwa na baadhi ya wanafunzi wake akiwepo akina Filipo. Sema sisi tunataka kumuona Bwana, tuonyeshe Baba yatosha. Akawajibu, aliyeniona mimi amemuona Baba. Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Nataka niseme hivi, kila aliyesikia neno hili na mafundisho haya ni yeye Mungu amesema na roho yako, na yeye alijicommit kwa ajili ya uhai wako na maisha yako. Anakijua kizazi chako, anajua maumivu yako, anajua shauku yako, anajua shauku yako, anajua taabu, anajua mapito. Yeye ndiye mkuu wa uzima. Akijifunua kama ni uzima, anajifunua ni uzima, maana hana umbo kama mwanadamu, ila aliumba viumbe. Yeye ni Mungu. Akijifunua kwa furaha, unaona furaha inajaa ndani yako. Akijifunua kwa mafanikio, utayaona yanatokea. Hakuna lisilowezekana kwake. Kuna dada mmoja alikuja hapa, saa hiyo mume wake ameenda Amerika. Alikuwa anatokea Kampala, Uganda. Ikashindikana yeye mke kupata visa ya kwenda Amerika kwa mume wake. Na unajua Amerika wana utaratibu mwingi sana, na watakuchunguza. Kama hujui kujieleza vizuri, basi akikwambia no, no. Kwa alipata tabu. Mume wake anatamani mke wake aende, kashindikana. Mume naye kuja inakuwa shida. Alikuja hapa wakati huo pia anatafuta uzao. Tukamwombea, lakini sasa ukishamwombea si Mungu naye afanye njia, basi wakutane na mume wake, wakutane kwenye ndoa, basi ili Mungu alete uzao. Ikawa ngumu. Lakini nataka nikwambie mwisho nilikuja kusema neno hapa kwa sababu ilikuwa ni wakati wake. Kama ambavyo leo nasema neno juu ya uzima wako, ni wakati wake. Na ukiamini tu Mungu anapita. Hazuiwi na mawazo yangu wala na mawazo yako. Ndio maana saa ingine anafanya vitu vya ajabu. Alikuja dada kutoka Tanga hapa, mnakumbuka service ilikuwa nafikiri mwezi uliopita. Namuombea hapa. Ninaona na mtoto mchanga alafu naona mimba kubwa. Sasa nikamwambia, we dada, we vipi? Katoto kachanga ni kama bado we mzazi. Inakuwaje mimba kubwa tena? Elewa. Mungu anafanya saa ingine kupita hata mhubiri anachofikiri. Sababu nilikuwa niko kwenye line ya kuombea watu na Mungu ameniruhusu, lakini nilikuwa hajaniambia juu ya yule dada. Kwa hiyo kibinadamu namwambia unafanya nini? Akaniambia ni uvimbe. Si mnakumbuka? Ni uvimbe, anatokea Tanga. Ndipo Mungu akaanza kunisemesha ndani yangu. Nilipomwombea uvimbe ukayeyuka pale pale, akawa mzima. Nataka niwaambie, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Shika moyo wako. Shika moyo wako. Baba, asante. Wewe ndiye mkuu wa vita. Vita vyovyote vinavyotokea vya ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa damu na nyama, na ishara yoyote ambayo umeiweka kwenye mioyo ya watoto wako, wamefanya yote ulionena. Na sasa katika jina la Yesu Kristo ninaamuru uweza na nguvu na mamlaka, kila vita Vinyamaze kimya, kimya, kimya katika jina la Yesu. Naachilia amani tawale kwenye moyo, amani tawale kwenye roho yako, na kufungua kutoka leo, na ukaone matokeo ya baraka zako katika jina la Yesu. Na mauti isiwepo tena ndani yako wala kwenye anga lako. Nafuta kumbukumbu zote ulizotamkiwa kwenye ulimwengu wa giza, na kufungua na kukutenga na mauti hizo. Natamka uko huru, natamka uko salama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naweza karudi taratibu. Uliokuwa na shida ya moyo, uliokuwa na shida ya moyo, rudi taratibu. Hii kidonda, kwa nini unakuwa na kidonda?
Niliungua na moto.
Uliungua na moto?
Amini, uji ulinimwagikia. Nilianguka. Nilikuwa namimina uji. Ile chupa ikaniangukia kwa sababu na ugonjwa wa kifafa ambacho sijui nimekipata wapi. Mwaka wa 8 sasa.
Unakuwa na ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo hiyo hali ikakupata ukiwa umeshikilia uji. Unashikilia semosi.
Ndio nataka niwamiminie watoto uji. Basi nikaanguka na kulikuwa hamna mtu mzima pale. Ilikuwa mimi na wale watoto.
Ukajikuta baada ufahamu wako kurudi,
nikakuta hivi.
Baba, natamka mateso ya mtoto wako kuanzia leo, mateso ya kifafa, na nakuamuru roho ya kifafa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, haribika kutoka sasa. Come out! No! Roho ya kifafa iletayo mateso ya hukumu, mateso ya maumivu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Wamenena na pressure, wakanena na kisukari, na kutenga na hizo roho, nguvu ya jina la Yesu, na kufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Na vidonda hivi vikauke kuanzia sasa, na amani ya Kristo ifunike ndani yako na kuweka huru kwa jina la Yesu. Una shida gani?
Naumwa na huku kiunoni.
Eh?
Kiunoni naumwa na huku
Kiuno kinauma na koo.
Na miguu.
Na miguu inafanyaje mama?
Inauma.
Nauma tu.
Siwezi kusimama vizuri.
Huwezi kusimama. Wewe una shida gani mama? Miguu. Miguu huo ndio na shida. Okay, baba una shida gani?
Mimi ni sukari na pressure.
Sukari na pressure.
Mesunguka sana. Mesunguka sana. Mesunguka sana.
Baba, katika jina la Yesu naamuru ufalme wote na mateso yaondoke kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye wayo wa mguu na kwenye kiuno, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus mighty name. Na kufungua na kukuweka huru. Mateso ya miguu yaondoke kutoka sasa katika nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya mateso kwenye viungo vyako ninaamuru kutoka sasa, pressure, sukari na kila namna ya uharibifu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kuparalyze, kila mateso, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia uzima wa Kristo ndani yako. Baba, ana shida gani? Miguu. Baba, naamuru uzima kwenye miguu yake na homa kali ziondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kuja. Out! The mighty name of Jesus Christ. Kila utawala ulioshika tumbo lako, in the mighty name of Jesus Christ, na kufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Shikiza kiondoke. Out! Out! Come out! Enda! Naona ilikuwa ni jioni. Nasikia? Ilikuwa ni jioni.
Ndio.
Na kijana mmoja alikuja anasema, najisikia tu kukubariki mami. Nasikia tu kukubariki. Kwa hiyo akakupa hela kiasi fulani. Wewe kwa nia yako naona njema, Mungu amemsaidia. Lakini yeye alinenea maneno ili anataka kwa tamaa. Ndio maana baada ya muda anakutumia tumia message na nini. Toka hapo naona ufahamu wako unavurugika. Unaelewa? Ni hila za adui. Mwisho haya mapigo yarudi kwake. Na shida gani?
Anaanguka tu anakakamaa.
Mtoto anaanguka anakakamaa.
Anakakamaa. Juzi tumetoka hospitali hatuna hata wiki.
Kama kifafa.
Kama kifafa.
Ameanza lini?
Ameanza muda mrefu, nimemtibu Tanzania, nimeenda mpaka Kenya, nimempeleka kwa babake.
Babake yuko wapi?
Yupo Kenya.
Kwani wewe uko Kenya, yeye yuko Kenya, wewe uko huku?
Nilimleta mtoto nyumbani. Alipoanza kuugua, mama akaniambia mrudishe mtoto kwao, kwa sababu tumeshatembea hospitali tumelazwa. Nilipompeleka kwa babake akapeleka hospitali, tumetoka juzi. Hatuna hata wiki.
Unaposema kwa babake hamkai pamoja?
Hatukai.
Kwa nini? Mlizaa mkaachana? Ulikuwa ni mume au hawara?
Hawara.
Hawara. Si unaona faida ya kutokutulia? Nyie mnapofanya fanya mambo yenu hamjui mimba zitaingia.
Sema pastor, niokolee mwanangu.
Nakuuliza, mnaporukaruka huku huku mmependeza saa hiyo nakula chips kumbe za lemotonyi. Na kuku unaona.
Pastor, Nisamehe, niokolee mwanangu naomba.
Tuseme Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Ninaokoka sasa.
Ninaokoka sasa.
Maisha yangu nayakabidhi kwako.
Maisha yangu nayakabidhi kwako.
Sitakutenda dhambi tena.
Sitakutenda dhambi tena.
Mpaka pale utakaponipa mume mwema.
Mpaka pale utakaponipa mume mimi.
Atokayo kwako.
Atokayo kwako.
Atokayo kwako.
Atokaye kwako.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Na makosa yangu.
Na makosa yangu.
Na uniponye uzao wangu.
Na uniponye uzao wangu.
Usinihesabie hukumu tena Bwana.
Usinihesabie hukumu tena Bwana.
Kwa jina la Yesu. Naamuru roho ya kifafa. Roho ya kifafa. Come out. Kuta watoto hawana hatia. Ujana ni mbaya sana na ni mzuri. Binti akishapendeza, kijana akipendeza, hasikii hata wazazi. Yeye anaona ni yeye ni yeye tu. Mwisho anapokuja kutokea haya ndio nabaki akiongea mpaka nao anajisikia vibaya. Lakini tunda la uvumilivu ni zuri sana. Na kutakasa na mateso haya yasiwepo tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Nenda, mtoto wako ni mzima, ataanguka na Jumapili utamleta hapa, katoka anatembea hakana shida tena. Umenielewa? Unaishi wapi?
Maji ya chai.
Ha?
Maji ya chai.
Maji ya chai. Basi Uzima wa Mungu uko ndani yake na mtoto ataanza kukimbia na kuwa na furaha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuja.
Haoni shida yoyote.
Aone shida.
Ndio haoni. Shampeleka mpaka kwa specialist lakini haoni shida.
Alikuwa anasikia maumivu.
Asikii maumivu, ila ananiambia tu baba kama hivi anaweza kaniambia amechafuka, kwa shangaa wote umetanda mpaka chini huko.
Nakuta amechafuka.
Unatoka utando mweupe.
Kuna mtu ana shida ya mguu wake wa kushoto. Kuna mtu ana shida ya mguu wa kushoto. Kuja hapa. Kuna mtu ana shida ya mguu. Panga mstari hapo wenye shida ya mguu. Shika mguu wako. Nashika tu mguu wako. Wewe sogea tu mwenye shida ya mguu, sogea tu hapo. Shika tu mguu wako. Nashika tu kama ishara. Baba, ishara hizi ambazo zimeshika watoto wako, kwa jina takatifu la Yesu Kristo ninaamuru vunjika na ondoka. Out! Out! Kuanzia kwenye nyonga, kwenye goti, kwenye unyayo. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. Nafuta ulemavu, nafuta kupooza, nafuta, natamka uzima. Sogea mje basi kwa zamu, wana wa Mungu. Achia viungo vya wanadamu. Out! Kila ishara walioweka inavunjika.
Hatutoi wewe Sumbe. Hatutoi wewe.
Eh?
Wewe.
Nini?
Wewe.
Ni nini uliweka ishara gani?
Tulimng'ata, tulimtumia roho ya mbwa, tulikwambia. Tulimtumia roho ya mbwa wewe. Aliona damu inatoka wewe. Kwani unaona damu hapa? Kidonda kina huku kuna kidonda huku ndani.
Wewe mwache tu.
Tumeweka sumu.
Umeweka sumu.
Asiweze kufanikiwa. Asiweze kufanikiwa.
Ni nani anaweza kushindana na Yesu Kristo akashinda?
Sisi si mafrimasoni wewe.
Eh?
Sisi mafrimasoni wewe. Tumemwaga damu nyingi, tulikwambia.
Ninyi Freemason, nimeshasema achana na huyu mtu.
Tulimwaga damu. Tulimwaga damu kwa ajili ya mtoto.
Na Yesu amemwaga damu yake kwa ajili yake.
Wewe Sumbe, huu mkono wenyewe unaingiza mabilioni ya hela kwa siku. Sio kwa mwezi, kwa siku mabilioni, mabilioni ya hela. Unajua thamani ya huyu mtu wewe? Unajua thamani ya huyu mtu wewe?
Ninawatenganisha na mtu huyu. Yesu anawatenganisha na mtu huyu.
Ikikaa hivi tu mabilioni yanaingia, mabilioni yanaingia. Ukirudisha ile shilingi 5,000, ile 5,000 anaenda kuwa bilionea. Anaenda kuwa bilionea wewe.
Mwisho.
Huu atakuwa kati ya mabilionea duniani kote.
Mauti na mauti mwisho. Nasema mauti na kutenganisha kama Kristo alivyotenganishwa na mauti na akawa na uzima, na kutenganisha na mauti.
Wewe Sumbe, una uwezo kwenda kuzimu kuchukua 5,000? Una uwezo.
Yesu ana uwezo, ndio maana Yesu alienda kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu.
Una uwezo kwenda kuzimu. 5,000 iko kuzimu hiyo. 5 iko kuzimu.
Inavuta hela.
Irejeshe kwa jina.
Inavuta hela wewe. Inavuta hela.
Sitoki. Sitoki. Nakwambia sitoki wewe, sitoki mimi. Sitoki.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani utoki?
Unijui. Unijui mimi, unijui. Sitaki kuona mimi. Toka.
Wewe nani?
Sitaki.
Nauliza mara ya pili, wewe nani? Mara ya tatu na ya mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani na umetoka wapi? Umetoka wapi?
Sitaki.
Eh? Ongea kwa jina la Yesu. Ongea kwa jina la Yesu. Umetoka wapi na umekuja kufanya nini?
Mimi
Eh? Eh?
si rahisi.
Ume expire.
Si rahisi.
Ume expire.
Yaani mguu haponi huu mguu.
Nasema ume expire.
Huponi. Yaani ataenda mahali popote huyo aendi.
Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Might of Jesus Christ. Mwisho.
Nilikuwa nafaa kujifungua tarehe 9, lakini kila siku napokwenda naenda hospitali naambiwa nilikuwa nifanyie CS, nikaambiwa nisubirie mpaka kesho. Ndio ilipofika siku ya Alhamisi nikaenda kule Ngaramtoni, nikaambiwa nikuje nionane nawe kwanza.
Sasa kwa nini unakuwa na uchungu? Kwa nini unakuwa na uchungu? Si madaktari wanakuambia kwa sababu wameona njia labda bado. Kwa nini wanakuwa na uchungu?
Ndio.
Relax.
Ndio.
Jisikie huru.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Shika tumbo lako. Njia yako ifunguke kutoka sasa. Sema njia yako ifunguke kutoka sasa. Jesus. Tazama mtoto ataitwa wa kiume anaitwa Nehemia.
Imelegea. Ana miezi 6, ukimsimamisha hivi anajikunja. Alafu na sikio langu linatoa usaha.
Hakuna. Unataka kufanya nini? Hey, hujajua bado. Huyu hakuna mwisho, huyo mmoja inatosha. Kanisa kanajua kuokoka. Hey, wapi watu wanaokoka wapi? Wakinga wanaokokaga. Wewe ulisha kuona wapi? Hey, hakuna. Ndio nishasema. Hakuna. Wakinga hawaokokagi.
Eh?
Mwisho ako kamoja kanatosha, na walipata kwa bahati. Tulikajua tu tangia kadogo kana nyingi kana mpenda Yesu. Ako
Wakinga waokokagi.
hawaokokagi.
Mbona huyo amekoka?
Unaona zile mali? Oh, hawaokokagi. Akatulikajua hata babake anakajua, anakasemaga katoto katoto aka kana mpenda Yesu, aka kanajulikana tu.
Basi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe nani kwa huyu mkinga?
Baba yake, baba yake, baba yake.
Babake. Unataka nini sasa? Unataka nini kwa mtoto wako?
Huyu mtoto huyu.
Haraka, mimi na dakika chache na wewe.
Hey, hakuna. Kwa nini kaende kinyume na mimi?
Unatakaje? Umekaa wapi baba mtu?
Tumboni.
Tumboni?
Uko tumboni uko.
Hebu onyesha tumbo, wachie tu, mwachie. Hebu onyesha hiyo tumbo.
Hapa hapa.
Simama. Simama juu basi we mkubwa. Simama juu tuonyeshe hiyo tumbo. Simama kwa nidhamu.
Hapa hapa hapa.
Hapo. Ndio umekaa hapo. Sasa unakuja ukalia uzao wako hapo, si unalaana wewe mwenyewe? Ni laana sio?
Hey, kwa nini kaende kinyume na mimi?
Eh?
Kwa nini kaende kinyume na mimi? Hilo tu basi.
Wewe ulimzaa mtoto huyu kibinadamu. Mungu ndio alimuumba, alikuumba wewe, alimuumba na huyu mtoto wako. Sasa wewe una halali gani?
Haya, haya, haya.
Amemkimbilia Mungu. Eh?
Sawa, sawa, sawa.
Sasa ondoa basi vitu vyako, ondoka.
Sawa, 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 sawa.
Nenda. Bye bye. Eti Wakinga hawaokokagi. Wewe hujaokoka?
Nimeokoka mimi.
Mbona unasema huokokagi? Wewe ni Mkinga?
Mkinga ndio.
Eti kule kwetu eti huokokagi.
Nimeokoka.
Eh, umeokoka? Naishi wapi?
Morombo.
Mrombo. Basi nakubariki na ile roho ya mizimu ya kwenu sikushe. Mizimu ya kwao ya kutambikia Wakinga kutafuta mali. Eh? Ni mke. Ukiona namna hii baraka zenu hazitazuiliwa tena. Inuka mama. Baba, kwa rehema zako nyingi na za milele. Naomba rehema kwa mateso haya. Naomba rehema kwake. Mrehemu kwa rehema za milele. Na umponye kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus name. Mpe Yesu makofi. Kama umejikagua na unajisikia umewekwa huru, pungia mkono wako namna hii. Mpe Yesu makofi kabisa.
Siku ya leo historia yako inaandikwa upya ya kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Inamisha kichwa chako. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Mwambie Bwana asante. Asante kwa ajili ya huduma hii. Asante kwa kunileta kwenye madhabahu hii. Asante kwa kuondoa kile na kile. Mwambie Mungu, furahia kutoka moyoni. Mwambie asante kwa kuniondolea hali ya uchungu, hali ya hila, na ukaponya Bwana maisha yangu na uchumi wangu. Nitakutumikia Bwana, nitakuinua Mfalme. Unastahili sifa, heshima na utukufu vina wewe pekee. Katika jina la Yesu Kristo, mpe Yesu makofi ya kutosha.